Naposema kuzimu inakasirika, lakini lazima jioni ya leo shetani uachilie watu, viziwi wafunguliwe, mabubu waone, waseme, mapofu waone. Lazima kupona ni lazima. Mwambie jirani yako kupona ni lazima. Sasa sikiliza, Simoni akawa anaendelea na uchawi Samaria, viongozi, wafanyabiashara wanamwogopa. Leo nataka nikutoe kuogopa mashetani, kuogopa majini, kuogopa waganga, kuogopa wachawi. Shetani ni baba wa uongo. Shetani hana mbingu. Shetani ni malaika. Ukisoma historia yake katika Ezekiel 28 inamzungumza kwamba aliumbwa malaika huyu, kweli alipewa uwezo mkubwa, vinanda vilikuwa ndani yake, na Biblia inasema kwamba alikuwa anatembea juu ya makaa ya moto. Mungu alimkirimia vitu vya ajabu na madini ndani yake. Huyu malaika unayemsikia, kerubi huyu alikuwa ni malaika ameumbwa kwa namna ya kipekee, lakini nasema kwamba baadaye alivyoumbwa, kwa sababu alikuwa anaongoza malaika, yeye ndio kiongozi wa malaika, akajiona yeye ni bora, akasema haiwezekani kutawaliwa na Mungu, lazima nimpandie juu. Wakati anawaza tu, Mungu anamwangalia. Sikiliza, shetani hawezi kumpindua Mungu, shetani hawezi kumshinda Yesu. Ndio maana alishindwa hata kumkamata kaburini. Siku ya tatu akafufuka Yesu. Alizania msalabani amemuua, amemmaliza, lakini nataka nikwambie, mwanaume akateremka chini, nafsi yake akateremka chini, akaenda kuwafungua waliofungwa, akawatoa, na ndio kazi yake. Wiki lazima viwete watembee, vipofu waone, viziwi, mabubu lazima waseme, kwa sababu ndio kazi yake kufungua. Kazi yake ni kufungua. Hata kama una ugonjwa sugu, nisikilize, umekunywa mafuta, umekunywa maji, umemwaga mchanga, hii wiki ni wiki ya kufunguliwa. Mwambie jirani yako ni wiki ya kufunguliwa.
Ni wiki ya kufunguliwa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati anawaza hivyo kwamba nimemaliza kazi, mwanaume akatoka kuzimu na funguo za mauti na kuzimu, yaani ana uwezo wa kuzuia mauti. Wakati ninaomba, ninaonyeshwa kuna watu wanaogopa vifo wako hapa. Hata kama una HIV nisikilize, hata kama figo zako zimefeli nisikilize, hata kama maini yako umeambiwa na madaktari hutapona nisikilize. Nina taarifa njema. Hii miaka 34 nimeona wagonjwa ukimwi Yesu akiponya, wagonjwa wa kansa, watu wasio na vizazi Yesu akiweka. Hata kama huzai nisikilize jioni ya leo, Yesu ana nguvu ya kuweka kizazi, ana uwezo wa kuweka kizazi, ana uwezo wa kuweka masikio yaliyoharibika, ana uwezo wa kuweka macho. Sizungumzi nadharia, nazungumza halisia. Watanzania wenzangu mnielewe. Nilikuwa niko juzi Mozambiki, wilaya moja, wakati tunahubiri tukawaambia hivi, leteni vipofu, viziwi. Watu wanasemaga hao ndio wanasemaga, kwani si ndio tunayeponya? Anayeponya ni Yesu. Yaani wala mimi sitabikagi, mimi namuita Yesu tu, fungua visikio, fungua macho, hiyo ndio kesi imeisha. Wakaletwa pale. Sasa tunaomba Roho Yesu anafanya kazi ya kufungua huko, tunaomba mwenyewe anafanya kazi, wala tukugusa. Kufika wakati wa shuhuda, wanakuja vio, anasema nilikuwa sijaona tangu kusikia, tangu kuzaliwa nilikuwa sisikii, ninasikia mwenyewe, nilikuwa sioni, naona. Watu waliopinda migongo wananyanyuka wenyewe, matumbo yaliyojaa, watu wenye magonjwa ya kansa, matumbo yanatoka yanabwaka pale pale. Alafu utaniambia nini kuhusu Yesu? Yesu ni Mungu. Yesu.